Bismillahi rahmani rahim. Watazamaji wangu na watazamaji wetu popote pale mlipo, ni kawaida yangu kuwakumbusha kwa sababu najua nyinyi kama binadamu mnaweza kusahau kwamba mimi naitwa Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji, lakini pia najua mnamfahamu, lakini nakazia tu kwamba huyu hapa ni Alhaji Burhan Amr Ibn Mlau, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida al-Maruf, katibu kiongozi. Hapa tulipo ni msikiti mkuu wa Mfalme Muhammad wa Sita jijini Dar es Salaam, kuliko makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Kinondoni. Ni yaumul Jumaa na hii ni saa 8 na dakika 30 kwa saa za Afrika Mashariki. Muda mfupi uliopita Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amemaliza speech au khutba. Mawaidha yake hatuwezi kuita makali, lakini ambayo yameibua hisia kali kwa wale waliokuwa wanasikiliza. Mheshimiwa Mufti alikuwa anazungumza kutoka rohoni. Kabla sijakuachia umsikilize Mheshimiwa Mufti, wewe usikie kwa masikio yako. Naomba sasa nikupeleke kwa Alhaj Burhani Amri Ibn Mlau ambaye yeye amesema ilikuwa aondoke jana au juzi kurudi Singida, lakini akasema siwezi kurudi mpaka nihudhurie salatul Jumaa, ambapo kwa bahati nzuri amekutana na khutba adhim ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 12 yaumul Jumaa, siku tukufu. Kwa niaba ya wote waliosikiliza na kwa niaba ya mashehe na makatibu na viongozi wote wa baraza na Waislamu watakaosikiliza hotuba hii kupitia kwenye mitandao ya jamii, ni lipi ulioliona wewe baada ya kuhudhuria kwenye hotuba hii adhim?
Mashallah, nashukuru sana Mwenyezi Mungu amenijalia leo nimeswalia katika msikiti huu mkuu wa Mfalme wa Sita. Nimemsikiliza vizuri Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali katika hutuba yake aliyoizungumza leo. Ni mashallah, ukweli ameongelea maneno mazuri ya malezi na mashehe wa mikoa. Basi katika hutuba ya leo inatakiwa wasikilize, kwa sababu mashehe wa mikoa ndio wawakilishi wa Mheshimiwa Mufti. Hutuba yake ni nzuri na mawaidha yake ni mazuri sana kwa wale wasikilizaji. Kwa kweli wamepongeza na wameshukuru kusikia maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno mazuri matukufu ya malezi.
Naam, Alhaji Amri Ibn Mlau, Alhaji Burhan, wewe una uzoefu sana kwa kuhudhuria salatul Jumaa, maanake una umri mkubwa sasa hivi, ukizingatia umezaliwa kwenye nyumba ya alim kabiri, msomi mkubwa.
Naam, ndio.
Sasa Mheshimiwa Mufti amezungumzia tabia njema, amezungumzia kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, amezungumzia mambo muhimu ambayo ni alama ndogo ndogo na alama kubwa za Kiyama, na hapo ndio akakaa hapo.
Naam.
Kisha hata akafika mahala kueleza mashekhe hao usiwaone hivi, akasema mashekhe, tunajua mengi ujue, tunajua mengi.
Ndio.
Anasema mpaka nikizungumza hapa, wakati mwingine nikifunguka, mtatafuta watu hapa ili wawasaidie kunielewa. Wewe ni lipi katika yote aliyozungumza ambalo labda wewe limekugusa na umeona kama alikuwa anazungumza na wewe, kabla hatujawacha watazamaji, pamoja na pointi nyingine nyingi alizozileta?
Naam. Watu wafanye maombi na waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini na huwa taala na watu pia mashehe wanaelewa, wapendane wao mashehe.
Subhanahu wa ta'ala amezungumza na hilo pia, miongoni mwa alama akasema hasad kwa mashekhe wasiopendana pendana.
Hasadi wasiopendana pendana waache katika kipindi hichi cha Mheshimiwa Mufti, watu wakae kwa pamoja, wasameheane na wafanye kazi.
Wewe ulikuwa unawaonaje wale wengine wakati wanasikiliza, ulikuwa unawaonaje wale
Kwa kweli hawa mimi nilikuwa naona wasikilizaji yamewaingia na watu kwa ujumla katika hutuba hii ya Mheshimiwa Mufti, maneno aliyokuwa anasema Mheshimiwa Mufti yalikuwa yanawaingia kwenye roho zao.
kwenye roho zao? Na bila shaka sasa tukuache wewe uanze sasa maandalizi. Naona usafiri wako mzuri kabisa wa kisasa umeshauandaa kwa ajili ya kurejea katika jiji adhimu la Singida.
Naam. Naam.
Sasa hebu tukuache basi, mpendwa msikilizaji, Mtazamaji uendelee kumtazama Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana Harith Othman Nkussa, wabillahi tawfik.
Naam.
Na wewe fika salama na mtazamaji endelee kutazama yaliyomo kwenye khutba ya Samaha Mufti.
Yes. Inshallah. Inshallah. Shukran. Naam.
Na toba ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni kuazimia kutokurejea tena katika yale maasi uliyoyafanya, kwamba mimi sitarudia tena. Hiyo ndio nguzo yake ya kwanza. Nguzo ya pili ni kujuta juu ya ile dhambi au maasi uliyoyafanya, ujute, ujute, ujute kweli kweli, usijute kinafiki, ujute hasa, na usijute kwa kumuonesha mtu, ujute kujuta Mungu ajue wewe unajuta, ndio maana kujuta. Nguzo ya tatu ni kujizuilia na kufanya tena madhambi, al-iqla. Kwanza ni al-azmu, pili ni an-nadama, tatu ni al-iqla, yani uazimie, ukate, utinde moja kwa moja kwamba wewe hutafanya tena maasi. Pili, ujute kwa nini uliyafanya yale uliyoyafanya. Alafu tatu, ujizuilie kuendelea kufanya. Toba yoyote ikiwa na nguzo hizi tatu, ndio ile toba inaitwa taubatan nasuha, toba ya kweli yenye kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akitubia ikiwa hana haya mambo matatu, yeye mwenyewe ajifanye tathmini kwamba sijatubia bado. Yaani kama unatubia alafu wewe mwenyewe unajibali insanu ala nafsihi basira, mtu anajijua yeye mwenyewe nafsi yake. Ikiwa mambo haya matatu ndio yataja ambazo ndio nguzo za toba, wewe huna moja katika haya matatu, au una mawili moja huna, au una moja mawili huna, basi elewa kwamba hiyo toba haijakamilika na sio toba ya kweli, ni toba ya urongo toba hiyo. Kwa hiyo haikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unatakiwa wewe mwenyewe ujijaji, ujihukumu kwamba mimi bado sijatubia, ili nitubie mpaka niweze mambo matatu. Uweze kuazimia kwamba mimi qattu abadan sitarejea tena kwenye maasi, kisha ujute sana kwamba kwa nini nilikuwa katika pumbao kubwa la kiasi kile nikajiingiza katika maasi. Alafu tatu, ujizuilie kufanya. Ukiwa namna hiyo unarudi katika maneno ya Mwenyezi Mungu yanayowataka waumini watubie taubatan nasuha, toba iliyokuwa ya kweli. Lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hadithi niliyoizungumza, faida yake ya pili ni kuwaonyesha watu kwamba hii milango ya toba ina muda wake, time ya kutubia ina muda wake. Utafika muda itakuwa toba ya mtu yote haikubaliwi, hata utubie kiasi gani kipindi hicho. Baada ya kuona vituko na vishindo vinavyokuthibitishia katika akili kwamba kiama kipo, toba yako inakuwa haikubaliwi. Ndio maana Mtume akasema anayetubia kabla halijachomoza jua katika upande wake wa magharibi, huyo Mwenyezi Mungu ataipokea toba yake. Sasa kabla halijachomoza jua upande wa magharibi, ndio faida ya pili kwamba ala, kumbe kuna na mambo yakitokea basi toba haikubaliwi. Yaani hii milango ya toba itakuja kuzuiliwa, itafungwa hii. Na kuna alama za kiyama kubwa, kuna alama za kiyama ndogo. Alama za kiyama ndogo tayari zishatokea, zishaanza kutokea. Alama za kiyama ndogo zishaanza kutokea. Moja katika alama za kiyama ndogo, watu kutokuwa na haya. Watu kutokuwa na haya ni alama ya kiyama. Nyingine ni wanawake kutembea hali ya kuwa hawana nguo za kuwastiri vizuri. Hiyo ni alama ya kiyama. Zamani wakati mdogo mimi nasoma, alikuwa nikisomeshwa sema ndio kama hayo, akili yangu ilikuwa haikubali kwamba haitatokea mtu atatembeaje awe hana nguo ya kujistiri. Ilikuwa kama akili yangu haikubali kubali, lakini kwa sababu ni mafunzo na fundisho la shekhe na ni maneno ambayo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, niliyachukua moja kwa moja kama mafunzo. Alafu ilikuja kufikia zama mimi mwenyewe nimeona alama ya kwamba wanawake hawajistiri vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni katika jumla ya alama za kiyama ndogo. Jambo jingine ni wanawazuoni kwa ulama usu, kwa wanazuoni wabaya, wanawazuoni, mashehe, walimu, maustadhi wamesoma dini wanaijua, alafu wanakuwa watu wabaya, wanakuwa mahasidi, wanakuwa hawapendani, Wanakuwa na dhamiri mbaya kwa wenzao, wanakuwa wanapotosha watu, wanakuwa na tamaa, wanakwenda katika milango ya watu wakubwa kwa ajili ya tamaa walizokuwa nazo. Hii pia ni katika alama za kiyama. Ni alama ndogo ndogo nyingi ambazo zimezungumzwa. Jingine ni kutokuwa adabu, kutokuwa na adabu watoto, watoto kutokuwa na adabu ni katika jumla ya alama za kiyama. Hili la watoto kutokuwa na adabu sina haja ya kulieleza sana, kila mmoja anaelewa. Sisi ndio walezi wa watoto na watoto wetu hawana adabu kiasi gani? Katika alama za kiyama. Kutokuheshimiwa wazazi ni katika alama za kiyama, kutokuheshimiwa wazazi. Siku zijazo inshallah tutakuja kutengeneza, tutaweka kila utaratibu, kila wiki tutengeneze mhadhara. Taanzisha mwenyewe kufungua, tutatengeneza mhadhara ili watu wafaidike na mambo kama haya kwa upana. Wazazi kutokuheshimiwa, wazazi kutokuwepo katika nafasi zao, watu kuona wazazi kama mtu wa kawaida tu. Kama vile tuliwahi kusikia kule nyuma kwamba kuna mtoto mmoja akamwambia babie kwamba ah, baba unasumbua sumbua nini? Hata kama wewe ungechelewa ningekuzaa mimi, wewe umetangulia tu, lakini ungechelewa chelewa kidogo ningekuzaa mimi. Maneno makubwa sana. Takadu samawati yatafattarna minhu, maneno hakuna makubwa kama hayo, yanakosesha mvua, yanaleta qahd, sababisha ardhi inakuwa kame, inakuwa kavu kwa sababu ya maneno kama hayo. Kuna vitu fulani hivi vikifanyika fanyika, Mungu anaghadhibika, na katika jumla ya ghadhabu hasemi Mungu kwamba jamani, nimemghadhibikia. Analeta vitu ambavyo ndio ghadhabu yenyewe, kama vile kutokupatikana kwa mvua sawa sawa, kupatikana njaa, vyakula kupatikana, ughali wa as'ar, bei kuwa ghali ni moja katika adhabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea, na inaletwa kwa sababu ya vitu vijidogodogo hivi ambavyo ni katika jumla ya alama za kiyama. Sasa Mtume aliposema kwamba atakayetubia kabla ya jua kutoka magharibi, katika sehemu yake magharibi, upande wake magharibi, Mwenyezi Mungu atamkubalia toba yake, ni kuonesha kuna alama za kiyama ndogo ndio kama hizo baadhi yake, lakini kuna na kubwa itakuja kutokea. Lazima Muislamu aelewe kuna kutokea jua upande wa magharibi likazamia upande wa mashariki. Sisi tumezoea jua linatoka upande wa mashariki linazamia wapi? Upande wa magharibi. Lakini iko siku jua litatokea magharibi kuzama upande wa mashariki, yaani kinyume chake. Ukiambiwa unaweza ukawa hukubali kwamba inawezekana, inawezekana. Isiwezekane mbele ya Mwenyezi Mungu jambo kama hilo. Mbona imewezekana? Leo tunaona watu katika television, tunamuona mtu Marekani na sehemu yote duniani, tunamuona kupitia TV, mambo yaliyozungumzwa katika Qur'ani kwa ishara, watu wakafanya research. Ni jambo la namna gani hilo? Kutakuwa na uwezekano gani watu kuwaona? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda safari ya Isra na Miraj, wakati wa kurudi kwake Makka, usiku ule ule mmoja, kenda mpaka Baitul Maqdis, akaenda mpaka mbinguni, akapewa swala tano hizi ambazo tutaziswali. Kisha akarudi akaa nyumbani kwake, lakini huku akiwa anasikitika, anajua kwa vyote mimi vitatokea kukanushwa, lakini si alipofuatwa na wale watu majahili walikuwa kufaru Quraish, walipokuja kumuuliza Mtume vipi Muhammad, amwiti Mtume Muhammad vipi mpaka leo mbona kama umekaa kwa usri? Akamwambia ndio, usri ya li laila, leo nimepelekwa ila ain, mpaka wapi? Akasema mpaka Baitul Muqaddas. Hajawaeleza mpaka mbinguni, kawaeleza baina ya Makka mpaka Baitul Maqdis, ile distance ya kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis. Watu wakaona huyu wala tusimshtue. Yule bwana alizidi kupiga kelele, jamani, yeye ukoo wa Bani Luwai bin Ghalib bin nani, njoni nyote, kuna jambo kubwa limetokea, kalileta Muhammad. Wanashangaa kwamba haiwezekani mtu kutoka Maka kwenda Baitul Muqaddas, alafu kutoka Baitul Muqaddas akarudi tena Maka, alafu akapambauka na sisi asubuhi tukaamka naye katika mji wa Maka. Haiwezekani kitu kama hicho. Kawaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimepelekwa leo mpaka wapi? Akaeleza mengi, sina muda wa kueleza, iko siku yake tutakaa vizuri tuelezane kwa ufasaha. Lakini mtu mmoja kwa sababu ya biashara za kutoka Maka mpaka Palestine, alikuwa anaujua msikiti wa Baitul Maqdis, akaona nimfanyie mtihani, akamwambia kama kweli wewe umekwenda Palestina Baitul Maqdis, hebu tuambie msikiti wa Baitul Maqdis ukoje? Hapo ndio mahalu ashahid. Nataka kutoa ushahidi kwa kueleza kitu unaweza ka elimu za jambo kubwa ndio ambazo unaona akili yako haikubali, ni jambo linakubalika.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba Mwenyezi Mungu msikiti wa Baitul Maqdis ukae kwa mbele yake kama hivi. Kisha akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akiuliza swali yeye anarudi kwenye msikiti anajibu. Kwa mfano aliulizwa, hem, tuambie msikiti wa Baitul Maqdis una milango mingapi? Na yule mtu alipokwenda kule alihesabu milango. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatizama kidogo, lakini wao hawaoni, anaona peke yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia mlango wake kadha, mlango kadha, mlango upande wa Yemen uko kadha, mpaka mwisho. Madirisha akaeleza madirisha yalivyo. Mtu mmoja aitwa Mut'im bin Adi akasema, amma na'at wallahi laqad asab. La, tuendapo na kueleza habari za sifa, wallahi amezipatia. Yule mwenyewe kafiri yule anakubali kwamba Muhammad kuhusu sifa za msikiti hii, tuache uongo, amezipatia, amezipatia kwa sababu kaletewa ile TV. Sasa leo imekuja elimu ya TV, watu wanashangaa. Wanashangaa nini? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa TV muonesha kwamba ni ilmu itakuja katika watu wake yeye katika akhiri zaman. Maana Mtume amekuja katika akhiri zaman, katika watu wajao huko mbele, katika umati wake kabla ya kusimama kiyama kutakuwa na elimu za namna hiyo. Hii ardhi itakuwa kwenye kiganja, ile globalization al-aulama, dunia kuwa kijiji. Mwenyezi Mungu atafanya kitu cha namna hiyo. Na leo tunaona vitu vya mbali na nini na nini. Wewe washangaa kuambiwa kwamba jua litatoka magharibi kwenda mashariki. Leo tunamuona mtu anahutubia Marekani, tunamuona mtu anahutubia Ujerumani, tunamuona mtu analima pale Palestina, tunamuona mtu hivi chungu mzima, tunaona vitu chungu mzima. Zamani barua anapewa mtu afa anakaa mwezi mzima anapeleka tu, siku barabarani tu anakwenda mwezi mzima anapeleka barua imeandikwa kwenye ngozi. Leo kuna haja barua, hata hiyo posta siku hizi inapata tabu, mara barua haziji, watu wanakuwa katika masuala ya mkononi tu, wanahangaika hangaika, wanapata habari zote. Hiyo ni ilmu ishatajwa na Mwenyezi Mungu kaieleza katika Qur'an. Wanada ashabu nari ashab aljanna an afidu alaina min alma au mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Watu wa peponi watu wa motoni wataita kuwaita watu wa peponi. Baada ya watu wa motoni Mwenyezi Mungu kujalia wawaone watu wa peponi juu ya neema waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, matunda, vyakula, ghasia, raha kweli kweli. Katika pepo hakuna nzi, hakuna kamasi, hakuna makohozi, hakuna kifua, hakuna kupiga chafya, hakuna, ni raha tu.
Takbir!
Watu wanakula, wao wanafunuliwa watu wa motoni, wawaone watu wa peponi, na distance ya watu walioko motoni kwa watu wa peponi ni mbali sana, kwa sababu watu wa motoni wanakuwa chini huko kwenye tabaka ya saba, na watu wa peponi wako katika uwingu wa saba nyuma ya arshi, ndio kwenye pepo. Kwa hiyo haikubaliki kiakili ule urefu na umbali uliopo, lakini watu wa motoni watajaliwa waone watu wa peponi, kisha wawaite, jamani, watu wa peponi, tuminizieni maji mliopewa na Mungu au chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekupeni. Wanawaona wale jamaa wanapohangaika, kisha Mwenyezi Mungu atawatia ilhamu ya kujibu watu wa peponi, watasema inna Allaha harramahuma ala alkafirin, Mwenyezi Mungu ameviharimisha, amevizuia vyote viwili hivyo mnavyodai vya kupewa maji au chochote tulichonacho katika riziki za huku juu ya watu makafiri kama nyinyi. Ile ni aya yenye ishara ya mambo ya mawasiliano, communication, mawasiliano ya aina yoyote tunazungumza, mawasiliano yote, media, nini, ya nini, simu, nini, vitu vyote inaingia ndani ya aya hii, kama alivyofanya research yule mwanachuoni Al-Firnasi juu ya uwezekano wa mwanadamu kutumia anga katika kusafiri kwa kutumia aya ambazo zimekuja mara mbili tu katika Qur'an. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Aya hii zimekuja mara mbili katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anaelezea utembeaji wa ndege juu ya anga. Hamuoni ndege anakutembea juu ya anga, jinsi anavyokunjua mbawa zake na kuzikunja. Akikunjua anapiga mawimbi, akizikunja anapata ile locomotion ya kumfanya aende mbele. Hamuoni ni nani anayemzuia zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asianguke? Mwenyezi Mungu atufundisha kudura zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akafanya research, akafanya kila kitu, akafanya majaribio ya uwezekano wa mwanadamu kutumia anga, akaruka yule mzee na kilemba chake na kila kitu, akafika mbali, lakini baadaye akaanguka akaumia. Lakini jaribio la namna ya binadamu kutumia anga amefanya. Mwanachuoni wa Kiislamu huyo. Alafu anatukuja watu baadaye Wanatengeneza mandege na nini, wanasema wao. Wakati wako watu katika Uislamu, tafuteni mwanachuoni Firdaus, mtapata habari zake juu ya masuala kama haya. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tubieni kabla jua halijatoka magharibi kuja mashariki, kwa maana kwamba kuna alama kubwa za kiyama zitatokea. Kuna alama kubwa za kiyama zitatokea. Ni maajabu kuwa tumezoea jua linatoka mashariki kwenda magharibi, sasa linatoka magharibi kuja mashariki. Hiyo ndio namna yake. Na kuna alama nyingi, kuna alama za wanyama zitakuja kutokea. Watakuja mahala watakuwa wengi dunia nzima, kila utakapokuwa unawahazahaza uwezi, lazima wakuguse kwenye japa lako la uso. Wakijikugusa panajiandika hadha muslimun, wewe Muislamu fi janna, peponi. Kama wewe ni kafir, hadha kafirun fi nar, wewe ni kafiri motoni. Yako habari hizo ndio aya chungu zima siku zitazungumza. Kwa Mwenyezi Mungu atawatoa wanyama tukalimu ambao kazi yao ni kuwasemeza watu, wanasema kwa lugha fasaha yoyote unaitaka wewe. Kama hujui Kiarabu na kufundisha Kiswahili, kama hujui hata hicho Kiswahili, wanaangalia tu amdenge anazungumza Kidengereko. Wanyama sallu ala nabi, ni katika alama kubwa za kiyama hizo. Utakuwa na baada ya jua kutoka magharibi kwenda mashariki, kisha kutakuwa na kiza siku tatu mfululizo, watu hawajui usiku, hawajui mchana, hawauoni siku tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaeleza habari hizi, masahaba akamuuliza itakuwaje swala tutaswali vipi? Akasema fanyeni mahesabu kwamba sasa hivi itakuwa ni adhuhuri kwa mahesabu haya, na kwa mahesabu haya sasa hivi ni alasiri, kwa mahesabu haya sasa hivi ni magharibi, kwa mahesabu haya sasa hivi ni Aisha, sasa mahesabu haya ni alfajiri. Muda siku tatu watu wanahangaika. Kisha baadaye giza kiondoka, jua litaanza tena kutoka mashariki kwenda magharibi. Hizo ndio alama, ni mambo yako yanakuja. Kila mkikaa ukae kwamba mambo hayo yanakuja. Nimetaja machache, iko siku nitataja mengi sana, ili kila mmoja akae awe na ujuzi wa kwamba kumbe tunakaa mbele kuna hiki na hiki na hiki kinatusubiri. Na inawezekana sio wewe, ikawa ni watu wengine ukawakuta, au ikawa ni wewe. Wama amru saa illa kalamhin bilbasar, halikuwa jambo la kiyama isipokuwa kama kupesa kwa jicho, ni kama kule kukwinya kwa jicho, kama kupepesa jicho tayari kiyama. Jambo dogo tu kiyama. Wewe unaona labda mbali, kiyama sio jambo la mbali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kutubia na kurejea kwa Mwenyezi Mungu, maana hujui kiyama kitatokea lini. Na wanazuoni wanasema inatarajiwa kutokea siku ya Ijumaa. Ndio maana wanazuoni kila siku ya Ijumaa anakuwa na wasiwasi. Hakuna mwenye raha siku ya Ijumaa, hajui kama siku ya Ijumaa hiyo inazungumzwa siku ya Ijumaa gani. Lakini watu watembea tu, lakini utakuta watu wengine wako masokoni, wengine wanawimba, wengine wanafanya pickpocket wale, wengine wanafanya maasi mbalimbali. Kila mmoja atakutwa katika hali yake. Sasa wewe hutakiwa ukutwe, inatakiwa ukutwe uko msikitini, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo zuri kama kujua jambo. Anasema Mtume, lau alimatil bahima ma ta'lamun, hawa wanyama hawa ingekuwa wanajua yale ambayo sisi tunajua, kama haya ambayo tunazungumza katika wanyama wanaoliwa, ma akaltum minha samina, singeweza kumpata mnyama aliyewanda mkamla. Hamwezi kumpata ng'ombe mnono au mbuzi mnono au kondoo mnono au ngamia mnono mkamla, wote wangekuwa wamekonda kwa sababu kufikiria mambo ya kiyama. Lakini si kila siku tunazungumza habari za kiyama. Mungu amewakalia watu wabaya nini, watu kimya, wala hawaoni, hawana matatizo yote, wanazidi kunenepa tu. Lakini Mtume anasema ingekuwa hawa wanyama, ingekuwa hamwezi kumpata mtu ambaye mnyama ambaye mnaweza kabla hali ya kuwa amenona kutokana na kufikiria habari za siku hiyo ya mwisho. Yaumu la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ngumu hiyo. Mtoto, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku ngumu hiyo. Hakuna cha mke, mke akimwona mume anamkimbia, mume akimwona mke anamkimbia, mtoto akimwona baba anamkimbia, akimwona mama anamkimbia, au baba akimwona mtoto anamkimbia. Walikuwa wanapendana, mtoto wangu usimguse, hiyo ndio roho yangu. Lakini siku hiyo hakuna, kila mmoja nafsi yake, kila mmoja ana jambo ambalo linamshughulisha. Sasa ili uweze Kuminyana na vishindo vya siku hiyo ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana ya khutba iliyokuwa imeendelea kuhutubiwa na Sheikh Hassan Said Chizenga kwa ajili ya kuturejesha. Hakuna jambo kubwa kama kuambiana mambo ya kumrejesha mtu. Siku moja hapa hapa nani BAKWATA, maeneo haya kulikuwa na miembe zamani, watu wengi wanafahamu. Nakutana na vijana wetu wasoma elimu ya secular ambao tuliwapa na kila Sheikh Musa wao katika upande wa elimu. Sasa mimi natukezea ghafla pale, nitakwenda kumuona Mufti. Ananiambia Sheikh Abubakar vipi? Alhamdulillah. Hivi mpaka sasa hivi bado mnazungumza mambo ya kiyama, mambo ya akhera, mambo ya moto moto, mambo ya pepo, bado mko huko? Yaani ana maana tena mimi niwe ni katika mashekhe wanazungumza sayansi na nini. Nikamwambia mimi sizungumzi kwamba ubao wa nzi mmoja ni positive, mwingine negative. Sizungumzi jambo hilo. Mimi nazungumza akhera. Wewe kwanza ukusoma hujui, mara alishanichafua mimi nikachafuka. Nikamwambia bwana wewe mwenyewe ukusoma jahilu murakkab. Ukusoma chochote nikwambia kula Allahu ili fasirie. Huwezi kwenda 2000. Utakuta makosa zaidi ya 1000. Juu wewe jahil, huwezi kuzungumza chochote. Wewe kaa na hiyo positive yako na negative yako. Haya sasa mshamjua nzi kwamba ubao mmoja ni salbi, mwingine ni ijabi, mwingine ndio itasaidia nini? Kweli nzi ubao mmoja, na sitajua hayo. Tumesoma katika Qur'an kwamba ubao mmoja ni positive, mwingine ni negative. Si ndio ile Mtume akasema akiingia nzi katika mchuzi mchovye, alafu mtoe, kwa sababu ubaya wake mmoja una manufaa na mwingine una dhuru. Sasa ikiwa ameangukia katika ule ubao unaodhuru, ule ambao kwamba unanufaisha, ukimchovya utaondosha ile sumu ya ule ubao ambao unadhuru. Si tayari positive na negative bwana. Hiyo ndio positive na negative, wewe hujui, jahilu murakkab. Kwa hiyo hiyo ndio hali, msidharau mashekhe. Mashekhe tumesoma mpaka madarasa yamebomoka, tunajua kila kitu. Shekhe huwezi kuwa hujui kila kitu. Kuna ilmu ambazo watu hawazijui hapa. Kuna vitu tukivizungumza hapa mpaka tutafute watu wa kunielewa. Mpaka tutafute watu wa kunielewa. Lakini sio watu wa kawaida hivi hivi. Alafu mtu amesoma positive yake na negative yake, hapo sisi tushafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam masuala kama hayo, mambo ya jiografia, mambo ya chemistry, mambo ya nini. Wametunga wanazuoni kama Abdurrahman Suyuti, kitabu chake Ar-Rahma fi Tibbi wal Hikma, amezungumza vitu vingi. Ibn Sina ambaye kuna picha lake kule Urusi wameandika Sinus, ni Ibn Sina, ni mshekhe wa Kiislamu, mwanachuoni amefundisha mambo ya fiqh, amefundisha ilmu za lugha, amefundisha ilmu za balagha, amefundisha afa akaingia katika tiba, akatunga kitabu chake kinaitwa Al-Qanun, kimefasiriwa katika lugha zote duniani na kinatumika. Shekhe wetu sisi Al-Qanun, tunazo vitabu hivyo. Wanazuoni kama hao. Wewe utasemaje kwamba watu hawajui? Wewe utasemaje? Mimi nikwambia mjusi mueleze, unaweza kumueleza mjusi. Lakini naweza kukwambia huyu mjusi ukoje? Naweza kukwambia. Wewe hujui. Wewe uelewi. Sisi tunajua mpaka nge akimuua chatu, chatu anakufa. Chatu si ni joka kubwa. Al-afai ni wale majoka makubwa. Inaweza kumeza mtu, kumeza mpaka tembo. Lakini akiumwa na nge tu anakufa yeye. Wewe unajua hiyo? Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya. Kuna kitu kimoja tu umejua, vingi huvijui. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.